Refresh.
And stepping on Refresh leo ya Wasafi TV, of course tupo na soggydoggy kwenye Refresh. And you know, it's been a while tangu tukuone soggydoggy ukiperform on stage. Nazungumzia zile big concerts ambapo kunakuwa na mashabiki wengi and stuff. And I'm pretty much sure mashabiki zako watakuwa wamekumiss sana on stage. I want to know, kuelekea Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam November 9, ni kitu gani cha tofauti ambacho tutarajia kukiona kutoka kwa Soggy siku hiyo? Yani in short, umejipangaje kwa Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9?
Mimi nasema miaka yote, sijisifii labda kwa sababu kabila langu Muhaya, no, nasema tu wazi. Katika wasanii wanaofanya hip hop Tanzania, wanaofanya show nzuri za stage, mimi ni mmoja wapo. Yani katika tano bora nimo.
Tano.
Katika tano bora nimo. Hili ni jeshi la mtu mmoja, lakini amshango inajulikana. So mimi sina sherehe ndogo. Kila sherehe kwangu mimi huwa ni harusi. Kwa hiyo nafasi kama hii ambao unapata katika jukwaa lenye watu nguli kweli kweli, watu waliojipanga, watu wanaishi na huo mziki, wanalipa mihela mingi na huo mziki. Sasa ikitokea kwa mwaka mzima mtu labda umefanya show moja tu, alafu mara Novemba hii hapo umepata zali la show kubwa kama hii, basi unatakiwa ukamue kuliko wale wengine.
Lakini pia ndo mara yako ya kwanza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival, right? Unaizungumziaje hilo?
Yeah, hii ni mara ya kwanza na si kama nilikuwa sijawahi kuomba. Kiukweli niliomba wakati wa Wasafi Festival inaanza, nilicheck na Babu Tale, Salam Fela, nikamwambia oya, mimi nadhani tena ile ya Muleba mimi ndio nilikuwa naitamani sana, kwa sababu ni home. Mimi niwaambia mimi nadhani kama mimi nastahili kwenye hii show. Wakaniambia tutaongea na mimi, bahati mbaya mambo yakawa mengi kidogo. Ila kiukweli kabisa Jumamosi mambo ni moto.
But also tunafahamu kwamba siku ya tarehe 9 ni siku kuu kwa sababu picha linaanza, festival inaanza saa 1 kamili asubuhi, right? Gates zinakuwa zimefunguliwa pale, jogging nini, kuweka mwili sawa kwa sababu unajua mazoezi ni afya, right? Lakini ukiachana na jogging, kuna ile mechi ya Bongo Flava versus Wasafi Media. Hapo tunakuona mwenyewe umetinga jezi yako safi kabisa. Mmejipanga? Nauliza Bongo Flava, mmejipanga?
Mimi kwenye timu yetu ni kiungo lakini ni kocha pia. So katika mechi ya Jumamosi mimi ni kocha, najivunia kuwa na timu yenye wachezaji wanaojituma, yenye nidhamu ya hali ya juu, timu ambayo haina mechi ndogo. Mimi sijui mambo ya kuchezeshwa, sijui timu icheze dakika 15 15 mpira umeisha, hatutaki. Tunataka dakika 90 watu watoke jasho kweli. Na I promise you tunawafunga Wasafi, tunawafunga kweupe tu. Alafu wasijidanganye kwa sababu labda Diamond ni mtu wao wakadhani atachezea kwao. Kwa taarifa tu ni kwamba Diamond, Mbosso ni wasanii wa Bongo Flava, na mimi kama mwenyekiti wa chama chetu cha timu ya mpira wa miguu ya Bongo Flava, basi namuamuru Diamond na Mbosso kuchezea timu yetu. Licha ya watu kuja kuona watu baadaye wakiimba, nadhani watu wa mpira waje sana kwenye hii mechi. Itakuwa ni mechi nzuri sana.
Refresh.